Zipo taarifa ambazo tunazifuatilia kwa karibu sana za vikundi vya watu na baadhi ya watu kwamba wanapanga njama za kufanya fujo au vurugu. Narudia, jeshi la polisi kama lilivyofanya kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi halitaruhusu mtu mmoja au kikundi cha watu kutekeleza kazi yoyote ambayo itapelekea kuonekana ni makosa ya kisheria. Kundi lolote au watu watakaojitokeza kufanya njama za fujo au vurugu baada ya matangazo haya ya uchaguzi kuwa yametolewa, yote watakuwa wanajiingiza katika mazingira ya kuwa kwenye msuguano mkubwa na jeshi la polisi, kwa maana hatutakubali kuona mtu yoyote akiingia barabarani au mtu yoyote akifanya vitendo vya kihalifu, kiongozi wake au yule atakayeshiriki tutamkamata, tutafanya mahojiano ya kina na mwisho tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.